Nyamala mama, ochola kungundana bwela koja. Oh nyamala gwe nyamala mama. Baba gwe kungundana bwela koja. Mama gwe. Oh, lukuli yose ogigima miyangu.
Wanaume kama nyinyi, watoto kama nyinyi, siondoke hapa ndani. Ndio nitakuwa mke wako mimi, nitakuwa mama yako mimi, nitakuwa shangazi lako mimi, nitakuwa mwanamke wako, ndio naitwa stoki.
Umechukuaje jiko bila mimi kunifahamisha?
Kile kikaka kifupi cheusi, kifupi hapa. Unakijua?
Kile
Shoga bibi yule katoka kwa mume wake ndo anatoka na wajaji.
Mke wangu nimechagua. Lazima kama kutongozwa mwanamke lazima atongozwe.
Nasema hivi, nataka ukubali katika muadhara wa watu. Umbea utaacha uachi?
Sema haraka taacha.
Acha.
Mwambia hata na mke mtu sitaki.
Na huu mgauni wako nitauchoma moto. Ushamba shamba kwenu usituletee hapa.
Blaza meno lumwa miango neno lumwa blaza. Blaza.
Hiyo michongo unaniletea sio? Nitakuua.
Mimi naumwa blaza.
Ukitaka kukaa hapa kwangu utafanya hiki tunachokifanya.
Uchangudoa wenu huko, sina shida ya changudoa saizi. Maisha haya yalionipiga, sina shida ya changudoa. Hebu ishia.
Mawazo mtu anakuja kufanyia kitu kingine tena cha kukuzidishia mawazo.
Wewe sasa hivi utakuwa mtu uandae chapati, supu, weke ndimu nyingi na pilipili. Sasa nini? Watu tumeamka na mahengover yetu tunakuja kutupa uji.
Wewe ni mvivu. Unaona tabu ya asubuhi, amka kapalilia hapo. Uvivu umekuja, utakula nini?
Yule akija kukaa kwangu so mimi sina geto. Siku moja au siku mbili utamuita shemeji.
Kwa leo nitalala naye lakini sio mchumba wako.
Oya, mimi sina.
Mvua viatu. Wewe. Mvua.
Oya. Jinga mpumbavu nikikamata mjinga.
Usiniletee mambo yako kama siku ile. Hii hapa sio gesti bubu. Hii gesti kiziwi. Umenielewa? Lazima unifuatishe kama mimi ninavyotaka. So siku ile nimekupeleka gesti ya siku ile, wakati mimi tunalipia tu, wewe umeruka ukuta. Kuna vyupa vya watu vimejaa katika ukuta kule, umevunja vyote. Umenielewa? Mama tunaingia gesti.
Bwana Gundu. Habari ya siku.
Rahama.
Mimi umesikia nimetangaza msikitini?
Hauonekani.
Mimi? Wewe fungua macho bwana wewe. Mimi mbona nipo hapa naonekana eh.
Hauonekani.
Ni mimi hapa Gondo.
Bwana karibu sana.
Asante bwana.
Karibu.
Za kazi.
Safi.
Leo bwana nimetoka huku nikasema lazima nije nikuungishe mkono.
Kweli.
Kama kawaida yetu.
Kweli kwa sababu ni muda mrefu sana.
Wewe tunajua mimi mzee wa mipira iliyokufa. Watambaa wahamba kujangu kuja vibaya kutuhura mboga.
Kweli.
Yaani kula mkula vibaya kukomba mboga. Vipo?
Vipo kama kawaida vipo.
Shemeji yako huyu. Ndio nikwambia bwana, ukisikia kuna yule bwana jamaa pale ana hoteli yake na wadudu wengi ndio huyo hapo.
Ndio mimi hapa.
Ana mifugo huyu. Alikuwa anataka kufuga ng'ombe kafuga, mbuzi kafuga, kondoo kafuga, akafuga nywele.
Mimi vyote hivyo. Mimi huyo.
Akaona nyumba yake haitoshi kafuga na kunguni. Huyo hapo.
Na vyumba humu ndani.
Nilipokuambia leo tutaenda kusumbuliwa kama timu ambayo imezidiwa pasi.
Karibu na shemeji.
Asante.
Shemeji yako huyu anaitwa Kipua.
Kipua.
Kinozi.
Si. Kipua.
Kipua.
Kipua. Umeumbika.
Au usivute sana sasa.
Basi.
Wewe namsifia kuliko mimi bwana. Kipua. Huyu bwana ndo hapa mwenyeji hapa. Tulipokuambia tunakuja hapa kwa sababu ya show business show time. Wazee wa visingeli.
Ndo hapa.
Sasa unanipa huku kwa wafugaji au unanipa huku kwa wakulima?
Kwa wafugaji.
Kweli bwana, wewe utatiua bwana. Kwa wafugaji.
Cha kulala au cha shotei?
Mimi kama kawaida yangu. Nani nani?
Sasa bibi, na umeleta sehemu gani? Mbona mimi nashindwa kukuelewa? Wewe umeleta sehemu kelele kibao, maneno maneno. Kama tunaingia tuingie, kama haiwezekani si basi tuondoke.
Sasa Kipua, na unataka kutichanganya kwa sababu gani? Hivi wewe unaenda katika timu, unaenda uwanja wa Taifa pale, sawa? Unaenda uwanja wa Taifa, unacheza Simba na Yanga, afu unauliza eti hawa ni watani wa jadi kweli?
Mimi sioni kinachoendelea, maana tangu tumefika mnaongea tu, mnaongea vitu vyenyewe havieleweki.
Aya basi, nisamee mama.
Shemeji ashachukia huyu. Aya, cheti cha ndoa. Cheti cha ndoa.
Cheti?
Cha ndoa.
Hata unaniuliza cheti cha ndoa wewe pale?
Haya ni masharti. Lazima uje na cheti cha ndoa ndipo una go in.
Aya, wewe unalala humu na cheti cha ndoa.
Mimi sinafanya kazi.
Hata kwa nini nakwambia cheti yani kufanya kazi huku nani?
Sasa si sheria. Sheria cheti cha ndoa hapa lazima, kwa sababu wanakuja wanakagua.
Wewe bwana unajua hata barabara iwe na matuta vipi huwezi kupanda viazi. Wewe mtu mzima wewe. Cheti cha ndoa vipi?
Sisi ndio sheria. Kidogo ukukuruke tu, ukukuruke tu bila cheti. Naita uhuni wewe.
Na mimi sasa nataka nikwambie cheti langu na mimi sasa. Wewe tunataka nipe mimi cheti cha ndoa? Mimi nitakubali, tunaweza kukatoa au tusitoe. Au kama vipi? Wewe utapata wateja wengine short time na cheti cha ndoa.
Kwa hiyo baby tunaingia.
Short time na cheti cha ndoa.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Short time na cheti cha ndoa.
Tunaongea.
Short time na cheti cha ndoa.
Njoo tunaongea, njoo. Wewe mteja.
Kwanza wewe serikali inakudai. Inakudai. Hakuna. Wewe serikali inakudai kwa sababu wewe unapigisha short time.
Shemeji, ingia ndani. Ingia ndani.
Ingia mama eh. Usihofu bwana. Tuzoee. Wewe unataka kulibananga wewe.
Tunaibia kazi.
Sasa kazi Mungu kila kitu. Ukiona mimi nimetoka kule mpaka tumekuja hapa, ni kwamba nakuthamini wewe upate riziki na mimi niburudike na mwili wangu.
Basi basi, sikuelewa.
Sawa. Sasa wewe unaponiambia cheti cha ndoa, cheti cha ndoa, cheti cha kuzaliwa chenyewe sina. Cheti cha kuishi nchi sina.
Basi, cheti hauna cha kuishi nchi.
Mimi mwenyewe hapa sijui kama naishi au siishi.
Nakuletea.
Wewe unaniomba cheti.
Basi, basi, basi. Basi.
Unaniomba cheti cha ndoa wakati mke wangu mwenyewe
Basi, basi, basi. Utaniharibia biashara Gondo.
Fanya hivyo sasa. Mimi nitakuharibia biashara kweli. Kwanza unawekaga visabuni vidogo sana.
Gondo.
Wenzio wanaweka miche.
Gondo basi. Jamani.
Mimi mteja mwenye karaa kweli kweli.
Basi. Hey, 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 hey. Hey.
Mimi nimeiba hela yangu kwa mke wangu nije nishindue huku. Kibabe baba wewe unamkatia mambo baada barafu. Kwanza serikali imekataza kuingiza wateja mchana. Kwa nini unaniingiza mteja mchana? Unakosa. Nakwambia kwa unakosa.
Usinifunge sasa. Sasa si wewe umetaka. Gondo bwana, wewe mteja wangu wa siku zote.
Aya, anwani ya nini?
Yaani wewe ukija si ya posta unaandika hapa.
Anwani ya nini? Aya, uraia wewe unijui kamili ya Tanzania hapa.
Weka deshi. Mbona unaweka deshi wenzako mbona?
Deshi vipi dada?
Weka TZ. Sura.
Aya, wananiuliza mpaka nilipozaliwa. Mnataka mnifanyie birthday guest?
Basi ndio basi.
Tunautanaje maswala ya kipumbavu?
Aya, basi usiandike na kujua. Basi
Aya, kabila yetu Tilibe.
basi.
Tilibe, kabila lako mimi ni Msambaa. Nani akajua mtauka mimi Msambaa? Aya, corporation kazi yako.
Hapa wewe.
Aya, nikisema mwizi hapa tunaleta maji, unaleta polisi hapa.
Basi mimi siri yangu. Zote siri yangu hizi.
Haya. Pasipoti. Mimi hata nimesema naenda Ulaya jamani. Mbona nyinyi watu wa gesi mna kitu cha ajabu sana?
Tunapewa tu tuandike huku Gondo.
Pasipoti ya nini? Uwanja wa ndege wanataka, uwanja wa ndege wanataka pasipoti. Na nyinyi gesi mnataka pasipoti. Pasipoti za nini sasa?
Basi andika basi Gondo. Andika basi.
Sahihi.
Si yako. Hapo unaweka sahihi. Wewe si unapenda kuweka sahihi? Unapendaga je? Sahihi yako unaweka hapa.
Naomba nisate muhuri niweke dole gumba.
Kwani hujui kuandika wewe?
Sijasoma mimi.
Ah, muhuri sina.
Nakandamiza. Nitakutana na haramu huko, alafu ukiniona na yule unanichelewesha wewe, unajua yule
10,000 shetani.
Akigoma.
Sasa si ndio mwenyewe utahangaika naye au utaniita na mimi nikusaidie? Sitakuja kutoa msaada.
Ah, kumbe wewe unataka kolabo.
I know sio collab.
You want a collabo?
I know.
Wewe. Sasa njoo nikupe huku. Imalizane asije katoka yule nakujua. Hapa ninaona tina saini hapa.
Tayari ushaweka dole gumba hapa, mimi majina yako yote najua. Huku najaza mwenyewe.
Gondo lile sehemu shamba original.
Tribe, occupation,
Ninapoishi serikali inajua, tunapokaa kila kitu kilibe.
passport size tunaweka dash.
Deshi. Nini? Si mpaka titoke sasa.
Sasa hela ya ofisi. Meneja yupo huko.
Sasa short time ina ofisi.
Wanahesabu majina baadaye.
Mimi sikatai kulipa. Lazima uwe na focus. Nikinasiana.
Sasa si lazima wewe mwenyewe ujue hapa, lazima muda wa kutoka.
Kwa hiyo unanikomaliaga, lakini mimi kwenye chabo sikukomalii wala nini.
Ile silaha yangu na mimi.
Mimi sikukomalii.
Ile na mimi ni burudani yangu.
Sema bahida bahafu tu, mimi sikukomalii. Sasa
Nachukua ndani?
hata ndizi hivi mchemshe.
Haya, nenda ndani. Nenda ndani. Lakini lazima unipe hela.
Bela!
Ah, shemeji yangu kwa kweli.
Bela mambo wewe.
Nini?
Ah! Bela Bela.
Yaani nilikumisi wewe.
Ah! Bela bana Bela.
Wewe.
Ah! Bela. Kama Mungu, kama Mungu.
Yaani mwenyewe nikumisi hata nyumbani siku hizi hauji.
Ah, sikiliza. Natoka huko nyumbani sasa hivi umguu wako.
Ah, mbona mwenyewe uko nao?
Ah! Oh, Bela bana huyu. Bela. Umekula?
Nimekula. Sema kama unataka kunitoa out nitoe shemeji yangu.
Umekunywa maji? Auti.
Eh.
Watoto toa leo taratibu hapo nikutoa auti.
Mume wangu.
Roho inatoka taratibu hapo. Lakini umekunywa maji.
Nimekunya bwana, mbona hivyo?
Lakini una matatizo yale ya kiafya ya kuzimia zimia yale. Una pressure ile.
Sina tatizo lolote kwenye mwili wangu.
Una.
Sina.
Hivi Gondo sasa hivi upo na vipi yani Gondo sasa hivi Gondo?
Mume wangu nipo naye vipi? Ni mume wangu nakataka muda si mrefu kaenda kwenye msiba.
Eh? Unakuwa msiba?
Eh. Yaani namshukuru Mungu nimepata mume bora.
Msiba wa guest hata Bukoba wakai. Msiba wa guest?
Yes, kivipi shemeji, hebu niambie.
Hata Bukoba wataalamu wa ndizi hawakai.
Kivipi? Na Uswahili.
Wala Gondo sasa hivi kama Form Academy anavyosifika ni leo.
Sasa hivi huko. Anapasha tu.
Mbona sikuelewi shemeji?
Anapasha tu kwa sasa hivi Gondo huko. Kuishi maana kuna shida.
Shemeji, funguka basi, mbona sikuelewi?
Lakini sio ng'ombe kitu. Usinitaje.
Sawa.
Usinitaje. Unamjua Kipua?
Kifua gani?
Kuna demu mmoja hivi, mwili wake modo hivi, mfupi kidogo hivi, afu kidogo.
Ah, yule kule juu kule.
Ewa. Hey. Huyo huyo.
Kaka anaumwa kafanya.
Anaumwa.
Eh.
Wapo kwenye stage moja sasa hivi. Wanagombana stage moja sasa hivi. Wanaushana mapande tu sasa hivi yani. Kama magoli ya Kagera sasa hivi ya vichwa tu.
Lakini bwana, mimi mbona sikuelewi? Hebu nyosha maneno sifunguke.
Kagera sasa hivi kile anahesabu tu. Moja, mbili, mpaka anapoongea chelewa hapa tatu nakaribia. Mwanaume nyonga. Mwanaume nyonga. Mwanaume nyonga.
Sasa niambie basi mimi mbona hivyo?
Miuno fendi. Miuno fendi. Gondo huyo anaharibu huko. Sasa kwa kitu.
Shemeji ndio nini lakini?
Ile guest ya pale Mwembelala, unajua pale? Mwembelala, unajua? Mwembelala pitia Mbagala kuu. Sawa? Unakunja kule barabara mbovu inatengenezwa. Kama kuna kina kasha ku jeshini. Sawa? Kama kuna kina kasha pale kule jeshini kule, unakunja tena hivi. Sawa? Unakunja CCM, unarudi kushoto, unakuja kulia, unakutana Mwembelala loji. Ndio umeona hapo Gondo.
Simama. Nyie humu ndani mnaficha waume za watu.
Eh?
Nakuuliza humu ndani mnaficha waume za watu. Kanitolee mume wangu ndani.
Nikakutolea mume wako ndani.
Kanitolee mume wangu sasa hivi hapa.
Nikakutolea mume wako.
Eh, kanitolee mume wangu ndani.
Mbona mume wako mwali?
Kaka, nitakuzibua. Kanitolee mume wangu ndani.
Mbona unaanza kutishana tishana nani?
Kaleta mume wangu ndani. Sasa hivi namtaka mume wangu hapa.
Mume wako anaitwa nani?
Anaitwa Gogo.
Ah, Gondo.
Eh.
Ah, Gondo. Asante. Njoo, njoo, njoo yupo. Njoo, njoo. Sasa usiingie ndani.
Bwana
Ah, usiingie ndani, si hapa hapa.
Bwana.
Eh? Nipe hela. Usiingie ndani. Usiingie ndani, kuna wateja wamelala.
Bwana, sasa nitakuzibua nikwambia.
Asikia. Gondo! Karibia wateja humu.
Bwana niache.
Toka nje.
Sitaki mtoe wewe hapa nje.
Ndio naenda kumtoa wewe, toka nje.
Sitaki. Niache.
Unataka kuniharibia mimi kazi?
Basi nakaa hapa.
Eh? Unataka kuniharibia mimi kazi?
Nakaa hapa.
Wewe unategemea hapa mtaani hapa ukija watakuwaje hapa? Ofisi yangu watu watakuwa hawaji toka.
Basi kamtoa nje, mtoe, namsubiri hapa.
Wewe unataka mimi baadaye nije niwe Mario? Eh? Nataka niwe Mario. Ah! Wewe. Eh? Yaani ukinifanyia fujo kwenye kazi yangu hata serikali itakushangaa. Nitaona.
Nakwambia kamtoe.
Nitaona. Unaletea fujo ofisini. Fujo ofisini. Unataka mimi kazi yangu ipoteze?
Usinipigie makelele kamtoe, usinipigie.
Unataka mimi kazi yangu ipoteze?
Wewe kama nipate ndoa yangu. Wewe.
Sasa ndoa na kazi nini muhimu?
Kwa nini mume wa mtu unamuingizaje guest mchana?
Mume wa mtu kwani nimemleta mimi?
Kwa nini mkubalie? Kwa nini usidai cheti Eh, leo utakuzibua.
Sasa mimi sinaangalia hela. Mimi naangalia changu. Naleta uhuni hapa.
Samahani. Samahani. Hapana.
Wewe ati. Wewe Gondo. Gondo. Naomba hela yangu.
Niko misogo.
Gondo no.
Ngoja. Eh, bwana. Ha! Mume wangu. Umevaa na dera na mtandio juu. Unapenda kunidhalilisha mume wangu lakini umeniambia unaenda msibani, hapa ndo msibani. Na hela yako ya vikoba juu ya meza umechukua. Hivi lakini
Hapo kwenye msiba. Hapo kwenye msiba.
Leta huni hapa.
Hapa kwenye matanga.
Na hela yangu ya vikoba umechukua unapeleka rambirambi ndo hapa. Hivi lakini kwa usikii. Kwa nini usikii?
Kampigia nyumbani kwenu huyo, utamuulia hapa huyo.
Tuondoke.
Kampigia kwenu. Toka.
Nyumbani.
Toka, toka. Hata hela yangu sitaki, toka, hela yangu ina mikosi.
Na wewe ukoma kwa watu tena.
Toka. Na mapema.
Kwa nimechukua maamuzi magumu. Kwa nimechukua maamuzi magumu. Bado malaika mtoa roho ananitembelea. Malaika mtoa roho ananitembelea huyu. Malaika huyu ndio kuchukua roho yangu.
Nakufa mimi, nakufa mimi. Malaika mtoa roho huyu namuona. Malaika huyo, huyo.
Ndugu yangu, lazima tuongee ukweli. Ndugu yangu kwa sababu tangu ulivyomleta apige picha passport size, kila tukimpiga picha anatokea mwili mzima. Ina maana yule passport size anajaa, yani anajaa katika frame. Sio tatizo frame ya kumseti mimi, tatizo yeye ni mfupi, hata katika passport size anajaa. Haya, ngoja nijitahidi haje tena basi hebu. Hebu bwana Twalibu, samahani kidogo, nitakupigia simu. Maana na ndugu yangu akilaga mapera au vibungo anameza tunda. Kwa wakati wa kwenda chooni vinamsumbua na kwa hivi hivi. Ngoja nitakupigia. Kashakula vibungo kameza tunda. Halo. Ojio. Ojio. Hivi ndugu yangu, nakwambia usile vibungo, usile mapera, tabu kwenye tumbo chooni. Eh? Nini? Bwana, taratibu nieleze. Usijikunje kama mtu mwenye ngili. Una matatizo gani?
Tumbo.
Tumbo umekula mabungo kama siku zote na mapera?
Nimekunywa sumu.
Sumu?
Sumu.
Itate nane.
Nakufa mimi. Malaika, malaika huyu. Toa malaika huyu. Huyo huyo.
Wapi?
Malaika. Toa malaika.
Bwana tutatoa wote.
Toa. Toa. Toa.
Umekunywa dawa?
Nakufa. Nakufa
Sasa kwa nini umekunywa hizi? Eh?
Nina stress. Na mawazo.
Kwa nini sasa? Kwa nini unywa vidonge kwa sababu ya kujiua wewe ujio?
Na mawazo. Na mawazo.
Jikaze. Jikaze. Jikaze taratibu. Taratibu.
Malaika.
Taratibu. Yuko kwa malaika tunatishana. Unataka tukupeleke hospitali tunatishana. Anyanyuka twende hospitali.
Ita gari.
Eh?
Ita gari. Ita bajaji. Taxi.
Wewe unataka msaada hautaki msaada?
Gari ndio nzuri. Nitafika haraka.
Eh bwana, twende kwa mguu bwana. Usisumbue mimi.
Basi nibebe, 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 nibebe.
Kwa nini una dawa? Kwa nini una dawa?
Na mawazo.
Ah. Mwembamba lakini ngoja sasa. Taratibu.
Hospitali ya wapi? Hospitali wapi?
Nakupeleka pale wanapotoa mimba.
Ah, mimi sina mimba.
Eh?
Mimi nimekunywa sumu.
Sumu. Ngoja. Mama, mama, mama.
Eh?
Unaenda hospitali wapi?
Mimi kama nakupeleka bana anapotoa mimba unanikaba kila siku.
Mimi sina mimba.
Hapo kumbe mtu akitaka kufa na nguvu, unanitoa roho.
Na sikutoa roho.
Subiri taratibu.
Sikutoa roho.
Ndio maana makombe nyamano unamaliza nguvu. Unamaliza nguvu ujue.
Tumbo linaniuma.
Eh?
Tumbo.
Unataka kushusha mzigo? Ushushe mzigo kwenye mgongo wangu, wewe sikiliza. Kama unakufa bora ufe kuliko kushusha mzigo kwenye mgongo wangu.
Niwaishe hospitali. Niwaishe hospitali. Niwaishe hospitali.
Sikiliza sasa. Sikiliza nikueleze vizuri. Mimi hospitali nakupeleka sawa, sawa. Sawa, nakupeleka mpaka unafika.
Ndio.
Lakini nakupeleka kwa dokta hapo katikati hapo.
Dokta gani?
Kuna dispensary hapo, kuna yule dokta yule anaongoza kutoa mimba yule.
Kwani mimi na mimba?
Eh?
Mimi nimekunywa sumu.
Wewe si unataka kujiua? Hata yule pale kama ana uwezo wa kuua mimba tumboni na anazitoa, ashindwe kukutoa. Anakutoa sumu.
Ananitoa sumu.
Anakutoa sumu yeye. Anaingiza na nilivyo na nilivyo, anakupa na dawa ile kidogo, unaenda una nini?
Mimi bora nikafie nyumbani.
Eh?
Bora nikafie nyumbani.
Ngoja nikurudishe.
Twende hospitali. Twende hospitali.
Ngoja kwanza. Ujio.
Naam.
Naomba nikueleze wewe ni mdodo wangu, sawa? Umenielewa?
Ndio.
Mambo unayofanya ni makubwa kwa serikali. Nataka utieleze ni kwa nini umekunywa sumu?
Mimi mwenzako na stress.
Eh? Kwa nini usingekunywa poison na kunywa sumu? Kwa nini usingekunywa poison?
Zote sumu.
Na serikali inavyosema mtu anaye kujiua bila kukusudia anashtakiwa. Ukitaka kujinyonga, ukitaka kujiua kwa sumu halafu haujafa, unashtakiwa na serikali. Kama imepaniki, hata ukifa kama imechukia inakufunga na kifo chako.
Wananifunge. Ngoja nikwambie ukweli.
Umekufa kwa sababu gani?
Ngoja nikwambie ukweli.
Sema.
Mimi sijafa. Sema nimekunywa sumu.
Umekunywa sumu kwa sababu gani?
Mimi mke wako mimi nampenda. Mimi nampenda mke wako. Mke wako nampenda, ni misili silali.
Mke wangu mimi?
Shibi nikashiba, sili kashiba.
Ujio mke wangu mimi unampenda wewe?
Mimi niko tayari kwa lolote, niko tayari. Nitauza hata kiwanja. Mimi mke wako nampenda, nampenda, kaniombee.
Wewe umekunywa sumu kwa sababu ya mke wangu.
Ataniua yule mama. Yule mama ataniua. Atanipeleka.
Wewe umependa nini pale?
Mke wako mzuri mweupe rangi.
Umependa lile wowowo? Umependa rangi yake, umependa nini? Wakati unamtongoza kakukubalia. Kakukubalia.
Amesema namba yake ya simu hana.
Kwa hiyo unampenda mke wangu. Wewe kufa na ufala wako.
Kanitongoze. Kanitongoze.
Niachie. Niachie.
Kanitongoze.
Niachie. Niachie.
Acha utani.
Niachie. Niachie.
Basi.
Niachie. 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 Wewe unakunywa sumu kwa sababu ya mimi mke wangu mimi.
Sasa mzuri. Kanitongoze. Kanitongoze.
Kakutongoze. Twende. Twende.
Kanitongoze.
Twende.
Kweli.
Ngoja kuna mtu nimpigie simu hapa. Aje tuchukue ukamtongoze vizuri, ngoja. Ngoja.
Nitafurahi.
Basi nyamaza. Nyamaza.
Nampenda mke wako.
Najua.
Nampenda, nampenda. Nampenda.
Halo.
Nampenda mimi mke wako nampenda.
Juma, Juma.
Asante. Asante.
Juma sumu mapanya. Wewe si ndio yule Juma muuza sumu za panya? Na mende.
Sio Juma, sio Juma.
Kunguni virobote.
Pigie mke wako.
Nifate nyumbani nanunua zote kwa jumla. Kuna panya mkubwa naye mgongoni.
Oya mwanangu wajaji. Unajua wale mademu wa mtaani kwenu mwanangu, za ingwada na za ikipenyo wanazingua kichizi, yani kicha yangu yani.
Ushazinguliwa? Wakuzingua?
Yani kavu sana wale mademu mwanangu, yani sikufichi wala nini.
Nilijua tu.
Na kuchana mwanangu, nikipita pale nini wananizungumzia zungumzia mpaka sometime naona kavu kabisa kupita maeneo.
Mimi nilijua tu, lazima uzinguliwe, nilijua tu.
Oya, sikufichi mwanangu, yani ujue mtaani kwenu kuna masnitch kinoma yani. Ushanifahamu bwana? Yani sijui ule mtaa sijui uko vipi yani kicha yangu.
Sasa wale sio kuzingo wewe.
Eh.
Yule mwenzao unamjua yule tukae.
Yule tukae yule mtoto wa mtaani kwenu yule.
Eh.
Ah.
Ndio demu wangu sasa hivi.
Bwana wewe wajaji bwana, acha kunipanga vitu kama hivi.
Ndio demu wangu mimi sasa hivi yule.
Kaka umekaa bana.
Ah, nimelala kabisa. Nimelala kabisa nikasi tachelewa. Tukae sasa hivi ndo mtu wangu kabisa sasa hivi tukae.
Yaani umeamua kulala kabisa kaka.
Ah.
Ay.
Oh, siala nini?
Oya, sema nini mwanangu?
Ndio demu wangu mimi sasa hivi yule.
Nisikilize wajaji mwanangu, yule dem kavu kichizi yani. Yule dem penda penda kaka. Yaani jana yani nimekatisha mtaani kwenu pale au vipi bwana, nimepita maeneo ya kwao. Alivyoniona tu akaanza kushoboka.
Kwa hiyo mtu akipita tu sehemu tu hivi nile penda penda.
Mimi ndio sina kwambia yani tabia yake jinsi ilivyo. Mimi aliponiona anaanza kuniita, ni kwa vile mimi najua CV zake nikamkataa tu. Si unajua mimi si beach boy bwana, mimi nimemkataa tu. Au vipi?
Wewe umemkataa sababu shemeji yako. Eh, wewe unajua hilo. Wewe unajua hilo, kila kitu unajua wewe.
Sasa mimi nilijua na kati wewe ndo unanipanga sasa hivi kama shemeji yangu. Nilijua.
Wewe hata ndoto wote ndugu yangu, hata ndoto.
Oya. Demu mwenyewe si ndio yule kicha yangu.
Eh, ndio yule. Demu wangu yule.
Sawa mwanangu, umechagua.
Demu wangu yule.
Umechagua. Oya, sema nini?
Tulia tulia. Tukae.
Jajo.
Subiri vitu vya msingi vya kuongea na wewe.
Chitoto mami.
Demu wangu yule.
Hapo hapo. Wajajo.
Tukae bwana, nimekukumbuka kitambo.
Sema umelenga mwanangu.
Eh, asifundishe kupiga mpira ndugu yangu.
Mtoto kamtoa vile mtoto mkali kama vile na wajaji hata ndani rafiki yangu. Mapenzi kweli haya mwenyewe.
Sasa dadangu tukae. Sasa dadangu, naomba tuongee kidogo. Eh. Sasa unakumbuka ule msiba wa Mwalimu Nyerere ule? Eh, msiba ulitokea watu wakala pale sijui nini, kaanza kutokea maneno. Sio kakutaja dadangu tukae. Hivi wewe dadangu wewe tukae wa kuiba sahani msibani wewe kweli? Sahani tatu.
Huo msiba wa Nyerere mimi nilikuwepo enzi hizo.
Eh! Sijui.
Enzi za Nyerere zilizokufa mimi hata sijitambue. Leo hii nionekana mimi nimebasahani.
Ndio ni washangaa hapo hapo.
Wewe chizi ni mimi na vitu vya maana, kuna upuzi.
Kimbia nivumilie tu.
Mwanangu vipi? Oya mwanangu, imekuwaje?
Nimepata ajali.
Eh? Ajali hata damu hauna.
Kuhusu.
Bwana nilipokukuta naomba hela yangu dada, naomba hela yangu. Nimechoka kunizungusha kila siku nikija hapa umefunga mlango mwenyewe haupo. Unachotegemea nini? Naomba tu hela yangu.
Yaani mimi ukinipiga makelele ndio utakuwa unakosa hiyo hela. Nimekwambia dai kiustaarabu na saizi watu wamelala. Sijui unanielewa? Kwa dai taratibu kwa adabu.
Ah, naomba hela yangu.
Sio kama sitakupa hela yako, nilikuwa sipo na hela yako mbona ninayo? Sasa kupiga kelele ndio kusaidia.
Dada.
Subiri, watu wamelala.
Kwani wewe kabila gani?
Ah ah.
Nimekwambia nataka hela yangu. Sitaki habari za kwanza kujibishana hapa.
Hebu njoo, njoo kae. Njoo kaa hapa.
Naomba hela yangu. Yaani mimi hapa sija kukaa.
Ah, acha makelele basi, nishakwambia kaa, ukoje wewe?
Nimekuja kwako sija kukaa, nimekuja kufuata hela yangu. Nimekwambia palipo nakaa lakini nataka hela yangu. Inuka nenda ndani kachukue hela yangu unipe, niondoke.
Uko ndani uliweka.
Mimi hapa nachotaka hela yangu.
Kudaiwa sio tatizo. Sasa sio unaniendesha, nimekwambia nyamaza, hela yako unapata sasa hivi. Hapa naona napiga simu uletewe hela yako. Haya makelele hela hela. Hela yenyewe hiyo mbuzi tu za kuniendesha.
Sielewi, naomba hela yangu. Mimi sitaki kujua.
Basi
Naomba hela yangu. Nataka kujua mimi hela yangu.
ndio nachokwambia hivi, nyamaza.
Changu, nipe changu.
Ehe, shogangu, afadhali nimekukuta leo. Nipe hela mchezo. Umechukua mchezo, imekuwa sababu hutoi hela za wenzio. Haya basi, fanya kutoa hela.
Mwanamke madeni yamekujaa wewe ulokosa haya. Naomba hela yangu.
Nipe, nipe, nipe hela ya mchezo niondoke hapa.
Hela yenu nitawapa, lakini sio
Kila siku
Unadaiwa kila kona
kama mbona
nikija umefunga mlango.
kila saa.
Kila siku nikija umefunga
Naomba hela yangu.
kudaiwa sio tatizo,
mlango.
Naomba hela yangu.
msinipigie makelele. Wewe kudaiwa nimedaiwa mimi wa kwanza. Sijakataa kulipa. Mimi hapa mmenikuta nilikuwa napiga simu niletewe hiyo hela.
Niwape hela yenu, sio kama mimi nilikuwa sitaki.
Hasa hela ya mchezo nacheleweshaje wiki mbili jamani, nacheleweshea wenzio wana shida zao.
Jamani mimi hela sikagi nayo munda, naogopa kuvunjiwa. Hela yangu naika kwa Madam Lizi hapa ndo nataka nimpigie.
Dada, hatutaki maneno mengi, sio
Sasa unaweka kwa Madam Liz muda wote
Subirini.
tunataka hela.
natakiwa utoe hela ya watu.
Habari za kwanza kuongea au si madamu si nani, sisi hataki.
Mkipiga kelele sasa watu wamelala. Watu wamelala.
Tunataka hela yetu.
Basi jinsi mnataka hela yenu, nifuateni.
Basi naomba hela yangu. Naomba hela, nataka hela.
Twende, yani hapa mpaka kieleweke.
Nifuateni.
Twende, yani leo hapa mpaka
Leo nataka hela.
Ah, wewe sasa sio kusukumana.
kieleweke.
Nataka hela yangu leo.
Yaani hapa nipe hela yangu.
Ukipiga kelele mtakosa, nimwambie nifuateni.
Twende.
Jinsi mnataka hela, twendeni.
Shoga yangu basi tuambie ni wapi?
Bana nini mnaniumiza?
Kwani tunakwenda ni wapi?
Tunaenda kule.
Mimi nimechoka, yeye hata siwezi kiukweli.
Mimi mwenyewe hata siwezi mwenzangu, nishachoka
Yaani siwezi, nimechoka, miguu inaniuma, hata kupandisha hapo siku kama nitafika.
kutembea kote huko hatujafika.
Basi kama hamwezi rudini, lakini hela ipo huku mbele.
Kwa hiyo hela unaenda kuchukulia wapi? Lakini mbona unatufanyia hivyo?
Nyinyi mnataka hela, mnataka nini?
Kwani sisi tulipokukopesha tulikufanyia kama hivyo?
Tunataka hela ndio, lakini mwenzangu sio kwa kutembea huku.
Eh?
Tumechoka.
Mimi nilipokukopesha nikufanyia kama hivyo. Si ulikuja kwa sababu nikakupa kiustaarabu. Mbona unanifanyia hivyo?
Na mimi ndio nataka nikawapende hela yenu kiustaarabu.
Hata kistaarabu mbona tunatembea mitaa yote shoga yangu.
Sasa nachotaka hela yangu. Nimechoka, nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Hapa leo sikuelewi, nataka hela yangu. Dada wewe sasa unanichosha.
Toka tarehe 15 mwenzangu nakudai. Leo tarehe ngapi jamani?
Maongezi yote mmalize, safari ni hivi tukatafuta hiyo hela. Hela ipo lakini hela ipo huku mnifuate. Sasa mnaposema hapa ndio hela mnaipata hapa.
Si popote tulikupea huku, si tulikupea huku.
Mdaiwa hafungwi. Kama mnaona muwezi, nendeni polisi, lakini naambia hivi hela yenu mtaifuata huku, tunaenda tunakata kushoto, kulia, tunanyosha mbele kuna mteremko, tukipandisha kwa tumefika.
Hiyo mitaa yote shoga yangu tunadai hela, tunadai
Sasa
Hamu basi kama mwezi rudini.
nini? Tumechoka.
mimi kukopesha nikufanyia kama hivyo. Si ulikuja kwa ustaarabu nikakupa kiustaarabu. Mbona unanifanyia hivyo?
Na mimi ndio nataka nikawapende hela yenu kiustaarabu.
Hata kistaarabu mbona tunatembea mitaa yote shoga yangu.
Dada, hela haina formula. Hela haina mahali pa kukaa maalum.
Mcheki mijasho yote, mijasho yote,
Popote pale hela ipo.
Muda wote huo shoga yangu
mijasho,
Mimi mwenyewe mijasho.
toka tarehe 15 jamani.
mijasho.
Kama mtaki hela mimi naondoka, hela ipo kule. Tunakata mtaa ule pale, tukikata hivi tunanyoosha.
Twende, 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 twende.
Sasa hivi tunafika.
Na huku ndo safari ya mwisho.
Ni nyie tu na hela zenu.
Utambie tena.
Ya hela yenyewe tunaenda kuchukua wapi shoga yangu? Nimechoka kama nini, hata kama kukaa naye nikae jamani.
Jamani.
Tunaenda hapo hela kwa Madam Liz ndio mwenye hela zangu anakaaga nazo. Kwa hiyo mimi hela sikai nyumbani naogopa kuibiwa. Yule pale anakaa geti kali ndio hela zangu nampaga yeye.
Shogangu, unaonaje safari ndugu yangu?
Mwenzangu mimi nimechoka hapa niende nyumbani kwa
Maana sio safari tangu tumeanza kutembea tumezunguka tumezunguka mpaka kufikia hapa.
Jikaze na dogo zangu sio mbali pale.
Mimi nimechoka kiukweli, yaani nimechoka hata siwezi.
Tumetembea jamani.
Yaani unaponiona hapa ndo hapa hapa nimeishia hapa hapa. Siwezi kufika popote.
Mimi mwenyewe siendi popote mwenzangu.
Nimechoka, yaani nimechoka.
Mimi kikubwa shoga yangu kesho labda uje unipe hela yangu.
Yaani mimi hela sio kesho. Twendeni kwa Madam Liz pale. Ndio hela yenu ipo.
Basi tufanye hivi.
Yaani swala ya kesho ni siku nyingine. Kama mnataka hela mtu anifuate leo.
Subiri dada, subiri.
Kesho sina mpango wa kulipa madeni.
Subiri kwanza. Tufanye hivi, wewe nenda kwa huyo Madam Lizi, sijui madam nani, sijui madam nani. Kachukue hiyo hela, kesho mimi nakuja kuchukua nyumbani kwako dada.
Tangu tumeanza.
Mimi siku ya kesho nimekatazwa kutoa hela.
Nimeshachoka kutembea.
Siku ya kesho usitoe hela. Anataka hela leo anifuate leo. Uwezi kesho mama usije. Utaniharibia dawa zangu.
Shoga yangu nakuomba mwenzangu, nishachoka hapa, nina kazi tele nyumbani kwangu nikafanye kazi.
Tangu tumeanza kuambiwa pale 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 pale.
Basi kama mna kazi nendeni siku nyingine mkijisikia ndo mtakuja, lakini sio kesho.
Mwenzangu.
Kesho nakuja basi kachukue hiyo hela.
Siku ya kesho siruhusi kutoa hela, simtaki kumlipa muuza genge wala mchota maji siku ya kesho. Sawa?
Shoga yangu tuonyeshe hata njia turudi ya kurudia, maana kwa hata mimi sipaelewi shoga yangu. Tumetembea sana.
Nuseni nuseni tu kama mbwa. Mtakapoona mkojo ndo mmefika.
Makubwa shoga.
Na mke wangu. Haraka bwana.
Wangu unaona faraja ongo.
Vipi bwana?
Unaona faraja?
Faraja vipi sasa?
Yaani ufahari yani. Ongo. Msi wake hamjapiga nini fresh. Yaani watu wajue tu wewe umeoa, yani unavaa nguo za kike kiunoni.
Wewe kuamka mwanangu vaa tu suruali kama hivi kibabe fresh. Hata kutokea moto mtu anayoyoma tu hapa ndugu yangu. Wewe vipi?
Niwekee dawa.
Usiende pharmacy. Hapa ndo sehemu yako kupiga mswaki mwanangu wangu. Dharau hizo hapo.
Mbona unaongea sana mshikaji wangu wewe?
Hizo dharau unapigaje mswaki mlangoni kwangu bwana, sio hivyo. Wewe nivalia kanga nini? Nikushika na mind au?
Ah, basi ngoja kwanza nikanawie huku basi.
Kana yuko wapi? Tulia tu hata hapo unipigie mswaki wako.
Unaongea yanakuhusu nini?
Haina shida. Cha kawaida tu.
Oa na wewe.
Oh, hiyo nyimbo hiyo limba mtu hiyo. Hiyo nyimbo hiyo. Sasa wivu wa nini? Mimi na wivu?
Oa.
Kuna ni wivu?
Oa, sio unakaa
Unamhamisha mtu upande wa pili huyo, unasema unamwonea wivu. Anaambia mtaa wa pili sasa hivi huyo.
Achana naye bwana, twende ndani.
Mwanaume alijali anavaa nguo za kike sasa hivi.
Achana naye bwana.
Hayakuhusu. Hayo ni mahaba yetu.
Bado nyinyi. Wewe usishindwagi jambo. Wewe vipi wewe? Watu tunapoa hongo.
Twende bwana mtu wangu. Achana naye.
Damu yangu ufanya usafi kwa kwako. Sio kwa mwanamke hapa mjini hapa. Mimi nafanya usafi na nguo ya mke wangu. Shida nini? Kichwa nivuruge hapo nini?
Laila mke wangu. Hebu njoo kwanza, njoo. Hebu angalia.
Jina lake na mke wangu anakwambia sasa mkeo nani? Wewe vipi wewe?
Hebu angalia. Unajua kuna watu machizi sana hapa duniani hapa.
Sasa wewe mumeo anapiga mswaki na nguo zako wewe mke wake. Mimi nafanya usafi na nguo ya mke wangu mimi. Ah, kile chikeleni hapo umechikelea nyama umechikelea mfupa.
Mkeo yuko wapi?
Nini?
Mkeo yuko wapi?
Si maandalizi tunanunua madela na ndani.
Wewe.
Bila kuoa.
Oa wewe ujue faida ya kuwa na mke wewe.
Oa nyimbo hiyo. Mimi nanunua madela magauni na ndani. Na najua ni kipimo cha mwanamke nitakaye kuja kumuoa baadaye.
Ilo.
Oh! Mimi mnanishinda wapi nyinyi? Mnanishinda mimi nyinyi? Mapuuzi tu wakubwa. Mimi na mabegi humu ndani humu. Mwe bibi miswaki mnavaa nguo za kike tu mnatutia hamasa watoto wa kiume hapa. Watu tunaminana nyanyuka nyanyuka kila wakati. Tunasumbua sumbua majinzi kila wakati. Tunajua wale wale wengine kumbe wenzetu.
Najisikia niko happy sana yani kuwa na wewe.
Acha.
Unajua nini? Watoto wadogo wanasumbua wewe.
Ushaanza maneno yako haya.
Yani watoto wadogo wanasumbua mno. Yani bora hata nilipokuwa na wewe, yani najihisi yani nitakuwa ni mtu mwenye furaha sana, nina raha zote nitazipata kutoka kwako.
Yaani nikwambie kitu, hata usijali.
Eti eh?
Yaani ukitulia tu, ukionyesha mapenzi kwangu, wewe utafurahi.
Tate. Wow.
Vitu vidogo kama hivi, yaani utaenjoy sana.
Halo. Na mimi nakuahidi. Yani nitakuonyesha mapenzi, nitakupa mapenzi moto moto. Yani nitakupa mapenzi mubashara. Yani hadi wewe mwenyewe yani utaniona mimi yani mtu wa mmoja wa maana sana. Unaona?
Sasa ni hivi. Kwangu mimi utapata kila kitu.
Ndio.
Endapo kutulia. Yaani kuhusu si gari, si nini, si nini fresh yani.
Na mimi nakuhakikishia mimi lazima nitatulia kwako. Mimi nitatulia tu kwako.
Subiri kidogo. Eh. Eh. Mimi nakuja kwa sasa hivi. Kuna kijana kameshoboka hapa nakaleta muda si mrefu. Tufanye mambo yetu. Sawa bibi? Eh, nakuja muda si mrefu. Yaani hivi nilivyo naenda kwenye gari hivyo. Ah, usijali sawa. Eh. Haya poa. Sasa hivi dakika 5 nyingi. Haya, hapo. Eh, yani.
Ulikuwa unaongea na nani?
Mtu nakuwa naongea naye kwenye simu. Kuna madeni fulani vile alikuwa ananipatia. Si unajua tena?
Wala mimi nina wivu wewe.
Ah, acha mambo yako ya ajabu.
Mimi nina wivu hatari ninavyokuambia eh.
Acha na mambo ya wewe. Unajua tulikuwa tunaongea mambo ya hela. Tunajua kila kitu.
Ndio.
Hela eh? Mimi nakwambia tulia, ha?
Kwanza leo nilikuwa nimepanga nikufanyie basi kidogo. Hapo kuna nyimbo yangu hiyo, kuna nyimbo yangu moja hiyo.
Jamani.
Ah, naipenda kichizi nikisikiaga tu hiyo nyimbo.
Nyimbo gani hiyo jamani?
Dogo gani huyo? Dogo.
Bwana.
Gari yangu wewe. Hebu ngoja. Sikia. Unajua sio mbali tunakwenda.
Wapi?
Ni hapo tu. Kwa hiyo ule tuache gari tutalirudia.
Kwa hiyo gari tunaacha.
Tuende tu mara moja, tukija tunachukua gari yetu huyo tunaondoka.
Ah, basi.
Alafu taendesha wewe.
Tena mimi ndo nilikuwa nataka nianze kukwambia.
Na kama huwezi kuendesha usije ukaniangusha.
Mtaani wako napiga magora. Mbona porini?
Porini?
Jamani, porini yani kumekuwa pori chiki chiki machaka.
Sasa kwambia huko sio porini bwana, eh? Sio unanipenda mimi?
Mimi nakupenda kweli.
Unanipenda? Unapenda hela zangu? Nina gari, nina nyumba. Nataka kucheza kama unavyocheza mwili wangu.
Sawa.
Sasa. Alafu sikia nikwambie. Tunaenda wote mpaka ndani kumwona bibi yangu, sawa?
Bibi.
Bibi.
Sasa mimi nitafanyaje?
Okay, twenzetu.
Ah, sawa.
Kiru yamekukuta na bado asoje masharobaro si mabarobaro, mnajiita mabarobaro. Iki ni bado nye ndizi la mtelezo, si mnajiita ganda la mtelezo. Mnapenda sana kulelewa. Mingi chipsi kuku. Mwanaume mzima umekomaa, unataka chipsi kuku nini ulelelele tu. Mwanaume piga zege, tafuta hata kazi yoyote ile pumbafu na bado hajakukuta. Nitarekebisha wote. Aisee kata, tukutana baadaye.
Oya Mwajuma.
Vipi kaka? Hebu subiri kidogo nitakupigia.
Mambo vipi?
Poa, unasemaje?
Fresh. Wapi?
Naenda hapo gengeni.
Eh bwana, mtoto ujue uko bomba, yani unapiga nzuri, yani unavutia. Yani unameremeta. Bwana mtoto mzuri.
Kaka, mbona hapo kumeandikwa Mwamnyamo guest? Unanipeleka wapi?
Humu guest, lakini kuna vinywaji, kuna soda, kuna maji.
Hamna kitu kama hicho.
Bwana wewe bwana.
Utaendaje?
Oya vipi mwanangu?
Bwana vipi ndugu yangu?
Kwa kawaida?
Eh, kwa kawaida.
Vipi kile chumba changu kipo?
Cha jana?
Ah, mwanangu cha leo.
Kuna hicho bwana, kuna hicho bwana. Moja moja bwana, onyesha upepo.
Tutaletea soda 500.
Bia.
Ah.
Ah, anafunga nini huyo? Ajipambe. Sasa njoo kaunta masiku. Njoo tumalizane.
Vipi mwanangu?
Ah, safi. Kacha.
Kwa kawaida.
Kama kawaida.
Poa mwanangu, leta soda.
Dogo wewe, dogo wewe.
Eh.
Wewe kibiriti.
Leta soda mwanangu.
Safi sana.
Agiza, agiza, agiza.
Ami, naomba niletee kinywaji chochote chekundu.
Ah. Ah.
Au kama hamna basi unaweza ukaletea maji, haina shida.
Ah, poa. Ah, unasema.
Dogo.
Ah, poa, poa, poa.
Sawa, hapo uje hapa.
Fanya hivyo basi. Au vipi? Subiri nini wewe muda huu? Ah, na bwana unapokuwa.
Kidogo vipi baby bwana, tunachelewa bwana. Basi. Basi au unasemaje? Baby na wewe. Kwa mzee na wewe wala mtoto mzuri kama wewe. Eh? Vipi?
Hamna wewe, kwani
Na wewe wala kwa swaga. Yaani una swaga wewe. Yaani sijai kuona kwa mwanamke yoyote yani. Sasa fanya hivyo basi baby na wewe. Muda huu tunachelewa. Yaani leo nataka nikupe vitu. Yaani nikupe vitu. Siku nyingine yani mwenyewe yani mpaka uchanganyikiwe yani utafute. Subiri nakuja. Baby. Bado tu. Eh? Baby, mbona sikuelewi? Eh?
hamna, kwani umeona nini baby?
Na wewe bwana. Kwa wewe. Nimesahau, ngoja kwanza niwashe feni.
Hamna, mimi nitaiwasha.
Eh?
Naiwasha mimi.
Taiwasha?
Eh.
Na nitawakomesha wote tabia hizi.
Nini baby, umechoka?
Hapa ndani mwagize mnachokiweza sawa. Yaani tunakula sawa. Mngehurumia